We gather together to ask the Lord's blessing. He chastens and hastens his will to make known. The wicked oppressing now cease from distressing. Sing praises to his name, he forgets not his own.
So ni nafasi nzuri Mungu ametupatia siku hii ya leo, ni sabato nyingine tena, na tungependa kusema ya kwamba mbarikiwe wote. Ni vile tu hatuna update kama mmekuwa mkiendelea namna hii ama ni mwanzo tunaanza nanyi, ili tuweze kujua style ya kuingia kwa kishindo. So asante Peti kwa kutukaribisha, asante Pen na wote ambao tumekutana nao last week na siku hii ya leo. Na jinsi Peti amesema ni kweli, they were our host. Nairobi ni chonjo na ni ngumu. So every weekend wakati tulikuwa tunaingia Kasevem, they were hosting us wakiishi sehemu mbalimbali from Kawangware to other parts of Nairobi. So asante kwa kutukaribisha katika siku hii ya leo. Ndipo tunaingia katika kipindi hiki last week, wala hatukukutana nao, ndipo Mungu atapanga tena siku nyingine, lakini leo fursa ni ya Mrs. Agnes Cheluget, mpenzi wangu ambaye kweli tumefanya kazi hii kwa muda, na tunasema ya kwamba Mungu awaongoze, Mungu awalinde, Mungu awatunze. Ukiwa katika nchi za mbali, ndipo tunasema ya kwamba mkae na Mungu. Jinsi tulisema last week ya kwamba kaeni na Mungu everywhere, travel with your God. Msiwache Mungu nyuma, tembea na yeye, ndipo atasuluhisha mambo mengi. This world is a challenging world. It is not as smooth as many people think. Bado kuna kitu kinaitwa great controversy between God and Satan. And day by day, both God and Satan are fighting ili waweze kushika
Nakuja.
mawazo yetu. So ndipo tunasema ya kwamba tunapowaombea na mnapokaa pamoja nasi katika hewa kama sasa, tunasema ya kwamba Mungu awashughulikie. There is a statement I used last Sabbath tukimaliza: commit yourself to God's business and he himself, God, will commit himself to your business. So tukikaa na Mungu ndipo tutakaa vizuri katika nyakati hizi. Ukiwacha Mungu ati unaanza kujishughulikia wewe mwenyewe, utajipata unaongea peke yako kwa barabara, ukifanya kamiti yenye wengine waonekani mnaongea na nani, kumbe ni kamiti yako peke yako ndani ya mawazo, kwa sababu ya shughuli mingi. So nataka nichukue fursa hii ili tuweze ni usher in Mrs. Cheluget through prayer ili apate kushika zamu yake. If that is in agreement, we are in agreement together, then we can pray. Mungu wetu wa mbinguni, asante kwa kuwa pamoja nasi katika nafasi hii. Umeona ni vema tukutane na wenzetu, marafiki zetu, washiriki wenzetu walio nchi za mbali na karibu, upate kuwatetea katika nyakati zao wanapoenda na kukimbia hapa na pale, wakitafuta yale ambayo tunahitaji kuwa nayo katika ulimwengu huu. Zaidi Mungu, utuandae tuwe familia wa kuingia ufalme wako siku utakaporejea. Uwe nasi Mrs. Cheluget anapoingia katika fursa hii ya kufungua sabato nasi siku ya leo, mpatie hekima na yale yote ambayo atayanena yapate nafasi ndani ya maisha yetu. Tunaomba katika Kristo ambaye ni mkombozi wetu.
Amen.
Amen.
So nachukua nafasi hii ni wasalimu wa mchambo.
Jambo.
Yes, happy Sabbath.
Happy Sabbath.
Happy Sabbath.
Sabbath.
Okay. Thank you so much. Thank you so much for giving us this time. Nimeshukuru sana kupata nafasi hii. Nataka niwashukuru viongozi wa group hii, viongozi akina Elder Sugut na family. Asante sana, nimefurahi kuona Betty na msichana wetu Charlotte. Nimefurahi kuwaona kabisa. Tena nimefurahi kwa sababu tumekutana tena kama last week na tunaendelea na mafundisho. Nashukuru kwa nafasi ya pekee nimepewa siku hii ya leo, na nataka tuendelee kwa pamoja tujifunze. Na zaidi na shukuru nilipoona the program is led by the ladies. Hiyo ndio furaha yangu na tumepata nafasi hii. Congratulations for leading the program. Pokea salamu kutoka familia yangu, watoto wangu wako umuhumu tu wakimalizia malizia exam zao, lakini wamefurahi, wametoa salamu zao, na nimefurahi kuwaona wote. Naomba tuendelee katika kipindi cha leo. Tunataka kujifunza kuhusu home builders. Home builders ama home breakers. Tutajifunza zote. Home breakers, home builders. And if you have your pen and your notebook, you can jot it down. Then you will be remembering these things and you will refer. So, na kabla ya hapo, nataka nitaje jambo kuhusu akina dada ama women na hata wasichana. Nitagusia something before nimalizie, tujue sisi wote what are some of the home breakers and home builders, kwa sababu katika maisha tunamoishi wakati huu, kila mmoja anahitaji mwenzake awe responsible, ama awe mtu ambaye anapenda familia yake. So ni kwa njia gani? Alafu tujue usipofuatilia mambo ambayo tutajifunza wakati huu, ndio tutajua kwa hakika ya kwamba kumbe inawezekana ndoa ivunjike. Inawezekana sana, tena kwa urahisi sana. Kujenga ni kazi, kubomoa ni rahisi sana. Kujenga unajenga kwa miaka, lakini kuvunjika inafunjika within a minute. So we have to take care. Na kabla ya hayo, kuna fungu nataka tutaita the theme scripture iko katika Colossians. Naweza andika Colossians 3. Naamini sisi wote tunafahamu hiyo ni memory verse ya familia. It is a memory verse to each and every family. So Colossians 3:18 to 21. Wacha nisome kwa yangu ni NIV. Okay, wives, submit to your husbands as is fitting in the Lord. Husbands, love your wives and do not be harsh with them. Children, obey your parents in everything, for this pleases the Lord. And then fathers, do not embitter your children, or they will become discouraged. Haya mashauri ni mashauri mazuri sana ya kila moja katika familia. Wanaita this is the verse for family restoration. Family restoration ama family building, family togetherness. Kwa sababu hiyo verse imezungumzia kila moja ndani ya ndoa, amezungumzia hao watu wote wa maana, amezungumzia baba, amezungumzia mke na mume, amezungumzia watoto, kumaanisha inajumulisha familia. So kila mmoja ako na neno lake katika fungu hilo. Na wakati huu nataka tu niseme jambo kuhusu akina dada, kwa sababu sisi ndio tumekuwa kwa program, sitawaacha bure.
Nataka tu niseme something small. Moja ni kwamba we have three types of women. Three types of women. Moja tunaita a commander. Tunaita a commander. Huyu ni mtu ambaye ni mama, ni mke ama just a lady. Kama umeolewa hujaolewa, lakini katika category hiyo tunaita commander. Ni mwenye ana kazi yake ni kusema na mambo ifanyike vile anataka. Ana command vitu ifanyike. Na sana sana this type of women are those women who use others. Wanatumia watu wengine, wanatumia wamama wengine, anatumia watoto. Sana sana hahusiki katika kufanya kazi ye mwenyewe. Sana sana anapenda kupeana direction. Anapeana direction, anasema nyumba ipanguzwe, nguo ioshwe, shamba watu waende kulima, watu watengeneze chakula, nguo ipigwe pasi. Sitaki messes, sitaki messes. Na yeye mwenyewe asemi tufanye pamoja, anataka wengine wafanye, na isipofanywa kazi yake ni kunungunika, kulalamika, kutoa yes, yani kupiga tu kelele, ni mama kelele. So anataka vitu ifanywe vile anavyotaka, lakini ye mwenyewe hahusiki katika kufanya. Hiyo ndio tunaita the commander. So tunapojifunza siku hii ya leo, ujione tu kama, je, are you in that category? The type of a woman, a commander woman, a commander lady. Mwenye tu kazi yako ni kustare, wengine wafanye. Kazi yako ni kuona watu wakiwa kazini tu. So most of the time such kind of women wasipochunga na wasipoongeleshwa, mara nyingi wana abuse watu wengine. Wana abuse watu wengine kwa sababu anaweza kasirika, anaweza piga kelele, anaweza futa watu kazi, anaweza kasirika tu na afanye vile anataka na hataki mwingine aambie umekosea, umekosea. So that is the first type of women we have. Na tunajiuliza tu kama sisi ni tuko katika hiyo category. The second category, the second type of women are talkative women. Talkative women, and these are the loose women in speech. They are very loose in their speech. They have no boundary in their speech. They release all the secrets to others. Anaongea bila kubaki na kitu, anasikia tu kuongea na hataki kujua nimeongea vizuri, nimefikiria bila kuongea. Hawa ni women, these are the women ambao wanaongea baadaye wanakuja kujuta, na hata anaweza sema kweli na nilisema hivyo kweli. So akiwa na hasira, akiwa na furaha, anaweza ongea mingi na anataka tu many friends to talk to and to talk with. So huyu ni mwenye asimami kwa sababu ako na mambo mengi ya kuongea, anaona tu wacha nitembee, wacha tukutane, wacha tupige story. Anapenda sana moshene. Anasikia watu wakisema moshene. Wanapenda sana kuongea mambo ambayo hata hawana hakika kama ni kweli. So wanaongea sana, hata wasee wao wanachoka mpaka unaambiwa nyamaza. Unanichokesha, si unyamaze, I have something to do. Saa yote sikia hii, yani hutaki kusikia, sikia hii, niko tena na hii. Anamwaga tu, anasikia kumwaga tu, kumwaga tu, na anamwaga mazuri, anamwaga mpaka na mabaya, anamwaga yote. Unashangaa amepata hii story wapi? Yaani kazi yake tu ni kuongea mingi sana. Yes. Alafu anaongea mpaka anakosea. Anasumbua watoto kuongea mingi, anasumbua hata jirani, anasumbua watu. Lakini najua maisha ya hapo, hiyo ulimwengu ingine ambayo mnaishi hapo, najua ni tofauti kwa sababu people are busy.
Women are busy. These ladies are busy doing the work. So hawana nafasi ya kuongea. Lakini nilikuwa tu nataka ujue we have three types of women, na aina hawa sasa ni they are easy going. They are easy going and na wanaongea bila kufikiria sana sana. Then namba ya tatu tu ni wale silent and polite women. Silent and polite, hawa ni wale ambao maneno yao tu ni chache sana. Ananyamaza. Na tuweze, ni vizuri as men we understand our women. Kuna yule ambaye ananyamaza, hujui kama amekasirika, amekubali, amekataa, anataka kufanya nini kazi, yani mambo yake mingi iko ndani yake, na anaweza tamka tu neno moja, ako na few words. Alafu kuna ambaye ni mtulivu, wako the same category, ni mtu anatulia tulia tu na kufanya kazi yake anafanya pole pole tu, yani slow and sure, and anaweza fanya for long, lakini ni mpole na anaendesha mambo yake pole pole, na hataki kelele, na hataki watu, anapenda kukaa peke yake na hataki kusumbuliwa na hana neno. Kazi yake tu ni kukaa na kunyamaza. Na shida ya hawa ni wale ambao hata wakiwa na shida, kwa sababu tunasemanga when you have a problem, when you have a problem, be honest, open up, tell someone. Huh? You break the silence by telling someone something ambayo inakusumbua. Lakini aina hawa ambao wananyamaza wanakufa wanaume. Ha? Wanakufa wanaume. Huwa tunasema wanaume wanakufa kiume kwa sababu mambo yao sana, wanaume hawataki kushare. Mtu anaumia, anasumbuliwa, ako na shida na hataki kuongea na mwenzake, kuambia I am passing through a very severe, yani challenge ile mbaya sana, niko na shida. Si rahisi sana upate mwanaume akitoa mambo yake, lakini wamama wanatoa, wanasema. Na kuna the few percentage of women, ni wachache tu ambao hawataki kuongea na kusema mambo yao. These are the women ambaye anaweza faint, anaweza lia tu na anaweza kufa kabisa, anaweza amua hata kucommit suicide wakati anapitia changamoto fulani, na hataki kuambiana. Na dawa ya shida na dawa ya problem of each and every problem ni kuambiana, ni ku open up, ni kusema shida yako. Sema shida yako na kuna suluhisho ya kila shida. Na tunasemanga, so hata wanaume, by the way, usiwahi nyamaza. If you have a problem anytime, lazima uone ya kwamba umetafuta mtu wa kuambia shida yako. Na kuongea tu na kusema shida yako, it is half solved. Imetatuliwa nusu unapo tu ongea na kusema juu ya shida yako. Nusu yake itakuwa imetatuliwa. Hiyo ndio nataka niwaambie. So these are the three types of women, of which the fourth one huwa tunaita, kuna ya nne, sikuwa nataka niongee sana, lakini ninaweza kukupatia tena. Ya nne ni ya mwisho, inasema a responsible woman. Responsible woman ni yule ambaye tunaweka ina a category inasema ya kwamba a wise woman who knows what she is doing, when he is doing, and why he is doing, and where he is doing it. And then huyu mama ni mama ambaye tunamhitaji kwa sababu katika maisha yake ako na human heart. Katika maisha yake anajali wengine. Katika maisha yake anajua when to talk and when not to talk. Katika maisha yake amejitawala. Ha?
Yani ako na self control, amejitawala, ako na self control, self discipline. This is a responsible woman. Ako responsible even kwa maisha yake mwenyewe. Anajijua akisema ya kwamba who am I? What am I supposed to do? And what am I not supposed to do? Anajua cha kufanya na cha kutofanya. So huyu ni huwa tunaomba kwamba akina mama na all ladies wajaribu kuwa katika the fourth type of women. Katika hiyo orodha utapata ukijua ya kwamba kwa maisha we are not perfect, we are not perfect, but tutajaribu kufanya kulingana. Then neno langu la kuambia kina mama ni kwamba katika maisha the beauty of each and every woman or each and every lady is her character. That is our beauty. And it is not just a character, but a good character. That is our beauty. If you don't have a good character, you don't have a beauty. So we have to build our beauty each and every time. Kila wakati tu uone ya kwamba mimi tabia yangu inaenenda aje, ninaenenda aje, ninafanya kivipi, yani katika maisha character is a treasure. Character is a treasure na character as a destiny, eh? Uko na mahali pa kuelekea. Uko na mahali pa kuelekea. So nimesema tu haya, lakini next time kuna somebody ameandika akisema personality traits, na sikukuwa nataka sana sana, lakini you can add on them personality traits of characters kama sanguine, kama phlegmatic, choleric na gani melancholic. So hayo yote ukisoma utajua which personality traits of your of character you have personality. So hiyo ndio unaweza jiongezea. Lakini siku hii ya leo tu nilikuwa nataka na katika maisha nataka tu wajue. Najua kuna wasichana wako katika group hii yetu. Kuna nataka tu wakuwe aware na mambo haya. Kuna siku tu tutaongea vizuri mambo mengi, lakini for now akina dada wasichana wetu katika maisha ya kuwa msichana ni muda kidogo tu kabisa. Kama msichana anastahili kuwa msichana mpaka 28 years, unapofika 20, 28, 29, 30, 31 mpaka 35, hapo ndipo tunakuombea sana kama utaamua kuolewa ama hautaolewa, kwa sababu katika maisha hii kuna mambo mengi. Kwa nini watu udelay kuoa na kuolewa? Kwa nini watu wengine wana delay kuoa na kuolewa? Na kupatia tu homework, uende tu ujaribu utafute. Why are people delaying to marry and to get married? Then after that, ujue the effects, the negative effects and the positive, ujue kama umechelewa. Je, umechelewa? Na kama hujachelewa, these are some of the things you have to know. Kama moja, katika wasichana wetu tuko na wasichana ambao tunawaita parenting teens, eh? Wamezaa watoto na wanajaribu kuolewa, ataolewa. Baba ya mtoto si responsible. Alafu unang'ang'ana, unatafuta maisha, stable life kwa kusoma, upate kazi, ujisimamie, of which ni ngumu sana katika ulimwengu wa sasa. So kama msichana, huwa naambia wasichana, live a principled life. Live a principled life. Yani yenye unajitegemea na uko na heshima zako we mwenyewe na uko na msimamo katika maisha yako. Usikue vile ulivyo ukitegemea mtu ama unategemea mzazi ama unategemea ndugu yako, dada yako, Katika maisha, when you are over 18 na kuendelea, 20 na kuendelea, tunakuona kama mtu mzima. In any way, ukimessed up, hukudanganywa, uliamua. Unapatanga wengine wanasema ni mimi nilidanganywa. Kama if you are above 18, haujadanganywa, uliamua. So kama uliamua kuzaa mtoto, uzae wa pili, ujichunge tu ukijua ya kwamba life must continue and you can rewrite your future, kwa sababu there is no future in the past. So begin from where you are and then rewrite your future, and it is very possible to rewrite a very bright future for yourself. Ni wewe tu kuamua. And then ujiulize, who is your mentor? Huwa napenda kuuliza vijana in general, even women. Nimependa Betty amesema Pastor Cheluget family are our mentors. I know. Ni vizuri kuwa na mentor. Ni mtu ambaye anakuongelesha na anakuguide in your steps in life. It is so good. It is so nice to have somebody who can mentor you, mentor your life, mentor your future, then give you tips on steps in life. So naambia wasichana wetu, do you know your mentor? You have to know your mentor. If you don't have one, get one, then you will be mentored well. Then you will be sure of your future, bright future. Another thing is, even if life has gone wrong, never give up. Na hii ni kwa maisha ya kila mmoja wetu. Hakuna siku unastahili kuchoka na kusema sitaendelea na maisha tena. Eh? Usife moyo, usife moyo hata kama umeanguka, hata kama umefanya nini na nini, huwa tunasema collect your pieces and move on. Collect your pieces and move on. You have to move on. Na usikatishe maisha we mwenyewe. Wacha Mungu tu akatishe yeye mwenyewe. Lakini wewe kama bado ungali unaishi, ujiambie I have to move on hata kama maisha ni ngumu. Na inawezekana. That is living a positive life. Living a positive life ya kusema lazima niendelee. So, I am encouraging you to have a mentor. Another thing is obey your parents. Yes. Ninajua kwa hakika ya kwamba katika maisha lazima tukue na wazazi. Ama kama hauna wazazi tena, you have your guardians. Uko na wale ambao wanakuchunga, wanakutunza. Ni vizuri baraka, kuna baraka ya maana katika ulimwengu wa saa hii. Upende usipende, baraka ya kwanza ni baraka ya Mungu, baraka ya pili ni baraka ya mzazi. Na mibaraka hayo mbili ni ya maana sana. Na tunapata ya mzazi, tunapata ya Mungu kwa kutii. So utii Mungu, tii mzazi na utabarikiwa. Hata kama uko mbali katika nchi hiyo, Mungu yu pamoja nawe. Mzazi ako mbali, yes, lakini tuweze kutii mzazi. Usiache mzazi, usitupe mzazi, lakini ni vizuri sana kuwa na hao wazazi na kuwapatia heshima zao. Kuna jambo ingine tena nasema, love and reflect and respect yourself. Love yourself, respect yourself, forgive even yourself, kwa sababu kuna watu ambao wamekosa, yani wame messed up in life several times until unajichukia, unasema tu, who am I? I am so foolish. I am so foolish. Na unasema tu, sasa nimeaibisha wazazi wangu, marafiki wangu. Lakini katika maisha haya, you have to love and respect yourself. Na kama unajipenda hutajiua. You will never give up. Then you will forgive yourself and move on. Chenye nimesema itakusaidia sana sana. Kuna jambo lingine tena nataka nikumbusha hawa wasichana wetu, unmarried ladies, The influence of peer or peer pressure. Marafiki ni wengi, lakini marafiki wote si marafiki wazuri. Sasa ujichagulie marafiki wazuri, achana na marafiki ambao they'll come to your life and ruin your life. There are those who are coming to your life to ruin you. But those friends, those good friends, maintain those friends, because in life we need friends. At times wanatusaidia, ni wa maana sana. But what type of a friend do you have? What type of a friend do you have? Hiyo tu nataka tu ujiulize, ni kama swali, lakini kama ni rafiki amekuharibu. Kuna wengi wamejitafutia marafiki na katika maisha yao tena wameharibika, si kwa sababu yake yeye mwenyewe, kwa sababu rafiki ameingia kwa maisha yako na marafiki ambaye hana mwelekeo, you don't even know their dreams, their principles, their visions in life and their plans in life. Sasa amekuja maisha yako, anakuharibu tu na unaisha tu hivyo, ukitaka kuamuka umeisha kabisa. So take care of yourself and take care of how you choose your associates. And then as the same as women, we have to maintain a good character. Good character is so precious in this life. When you lose a character, you have lost everything. Umepoteza. Losing a character, you are losing all. So ni ya maana sana kukuwa na tabia nzuri, kujenga maisha nzuri. Na katika hali hiyo ndio nataka tu niseme our ladies, lazima tukue katika ile hali ya kujenga tabia yetu, ikuwe tabia ambayo mwingine anaweza admire na aseme this one will be my role model, this one I admire, this one I admire her character. Hivyo tu, lakini mtu asiseme why msikuwe kama watoto wa fulani, usikuwe kama fulani, woi watoto wangu mjione tu, mjisomee kabisa katika maisha ya fulani ameharibika kiasi hii, hata mambo kama hii mjifunze naye tu. Hapana, huyu ameharibika hivi na hivi na vile. So ndio nasema ya kwamba tuweze kubadilika katika maisha yetu. Then if another thing I want to add on it is if you have some addictions in life, manage it. Your addictions until you are not addicted to some of these things. Addictions are many. Addictions to drugs, addictions to movies, addictions to, yes, to sex, addictions to many, many other things. If you are addicted to something, you are supposed to manage your addiction. You are supposed to manage your addictions until you are not addicted to something that will ruin you. Kwa sababu kidogo kidogo, kidogo kidogo unajifunza mpaka baadaye utakuwa tu kabisa mtu ambaye huwezi tena kujicontrol. Kujicontrol kabisa, yani kama ni pesa imekucontrol, kama ni hiyo pombe, kama ni hiyo maneno maneno yote tu ambayo labda umekuwa addicted to. Yani you become helpless. Ukitaka hata kufanya hauna nguvu ya kutoka ndani ya hizo vitu. Mungu kabisa akushikilie na uombe sana utoke katika any addiction you have. Okay. So katika maisha hii nataka tu nikuambie ya kwamba give yourself a second chance just in case you are messed up. Just in case you have messed up. Give yourself a second chance. Hii ni kusema ya kwamba let me try to build again my life.
Hiyo ni ya maana sana. Hiyo ni ya maana sana kujenga maisha tena, na inawezekana kujenga tena. Hata kama ulikuwa umeharibika, unajenga tena. Ndio maana watu wengine wanapelekwa rehabilitations, waende kutengenezwa tena, kujaribu kuweka, kupatia second chance ya kuishi. Na the plans you have for your life, you begin it new, na uendelee na mipango ya maisha. Inawezekana, inawezekana. Then last but not least ni kwamba be responsible, be responsible in life, then na utii Mungu. Obey your God, respect God, be faithful to your God, then be responsible in life. Ni vizuri sana kujitegemea kwa maisha. Ni vizuri sana kujitegemea kwa maisha kwa sababu hapo ndipo utasema sasa I mature enough to take care of myself. It is good to take care of yourself. Hakuna mzazi hapo mahali ulipo. There are no, we don't have those close relatives wakuwe pamoja na sisi, watuchunge, watu wawe karibu karibu. So lazima katika maisha tuweze ujichunge wewe mwenyewe na umwamini Mungu. Huyu Mungu ni mwaminifu sana. Ukikuwa mwaminifu kwake, atakupatia vyote, atafungua njia kwa mambo yote na atakupatia maisha nzuri ambayo utafurahia. Then kwa maisha yako utajipanga ukisema ya kwamba si nimesoma, nimemaliza kusoma, nimepata my partner, I am getting married, then maisha inaendelea tu vizuri. Unajipangia tu mambo mazuri kwa maisha yako, hata unapokuwa mbali na watu wenu, unapokuwa mbali from Kenya, unapokuwa mbali na watu wenu wa karibu, so utakuwa utajitegemea. Nataka tu niende neno hili ambayo nilisema, wacha nitakuzia. Nilisema nataka tujue home breakers. Nataja tu nikienda. Home breakers number one is the devil himself. Is the devil himself. And then katika maisha tunajua tukipatia nafasi shetani, hata ndani ya nyumba yetu, ndani ya relationship yetu, tutafunjika. Nyumba itafunjika, nyumba itaanguka. So na utaacha hata imani kwa Mungu. Ukipatia nafasi shetani, hawezi kukuhurumia, atakuumiza na atakuharibu kwa njia yeyote ile. So usipatie nafasi shetani katika maisha yako yote. Jaribu sana usipatie nafasi, kwa sababu is the number one home breaker. Uko na nyumba, kila mmoja ako na nyumbani, lakini je, uko aware these are some of the breakers. Then abuse. Another number two breaker ni abuse. Kuna physical abuse, kuna emotional abuse, kuna sexual abuse, kuna social abuse. Abuse, a lot of abuse. Which one do you have? Ujiulize. Number 3, poverty. Umaskini. Naamini mahali muko ni kama umaskini hakuna sana kama nchi yetu ya Kenya, na kama iko ni kidogo. So watu wakikuwa maskini wanapigana, inakuwa shida. Ingawa mara nyingi watu maskini wanapendana, lakini mtu ukisumbuliwa sana na umaskini, kuna wengine hawatavumilia na wanasema wacha nikuache kwa amani nijiendee mimi. So isikuwe ni umaskini inawatenganisha. Number 4, riches. Kuna wale ambao wako na mali sana lakini hawana amani, hawalali, hawakuli, vitu kabisa iko, lakini we don't have inner peace. And when we don't have inner peace, money is nothing. Na hakuna vile pesa inakuja kujenga uhusiano yenu, uhusiano wetu katika familia. Pesa ni kitu ingine mbaya sana.
Lakini ukijua, if you manage your finances, if you manage it well, then these are the things we need in life. Hakuna maisha ambayo itaendelea bila kupata fedha na pesa na ni baraka kutoka kwa Mungu. Lakini tusipigane na don't hate your partner because of money, then kupigana, kunyang'anyana hii vitu na kuabudu pesa, kuabudu tu kusema this is my idol. Mtu anaweza acha Mungu, aache kanisa, aache imani kwa sababu ya amebarikiwa na vitu mingi sana. So mtu anaona tu anasema I don't need God, I have everything. Na wacha nikuambie, dunia ikisimama kama vile ilisimama saa hii na corona, ndio unajua kuna mwenye anahusika katika mambo ya dunia, na kumbe dunia inaweza simama kweli. Imesimama mahali pengine, labda hapo kwenyu bado ni sawa, lakini kwingine kabisa imesimama mpaka watu hawajui chenye wanafanya. Watu wanajinyonga. Watu wanajinyonga kwa sababu watoto wengi wako kwa boma, hawana cha kulishia watoto, wako na madeni, wako na vitu mingi, na mtu ana give up in life na anasema wacha nijinyonge, nipumzike, niachane na shida zote. So dunia inaweza badilika. Leo uko nayo, kesho hauna. Na kama umepata, usiringe sana na usidharau watu. Kama Mungu amekubariki, bariki hata na wengine, na usidharau mtu kwa sababu ya fedha ambazo Mungu amekubariki nazo. So riches can break a family. Riches can break, or money can break even a relationship. Okay, number 5, mistrust. Kutoaminiana. Mtu anakususpect, kutoaminiana. You don't even have evidences, enough evidences and evidence. Ukisema ya kwamba huyu nilimpata, huyu alifanya na nilimuona na nilimpata, na watu hawaaminiani, yani mtu aamini mwenzake, aamini mwenzake. Nasema simuamini huyu tena, sielewi huyu tena, simjui huyu tena, maisha yake ni hivi tena. Lakini na baadaye nyumba inapomoka, ndoa inaisha, uhusiano inaisha. Number 6, selfishness. Kuna uchoyo kwa watu wengine, mpaka unapata mtu anasema it is only me and me, me alone providing. Mtu mwingine achali kwa sababu ako na ile uchoyo, hataki vitu zake itumike, hawezi kuwa mkarimu kwa watu. Yes. So unapata ukikuwa selfish mpaka kabisa hutaki kushughulikia familia ama watoto ama mume wako ama mke wako kwa njia ambayo inayostahili, hakika uhusiano inaweza haribika tena. Conflict and quarreling, conflict, family conflict. Kuna mambo ya kutoelewana, kuna kupigana, kuna mambo ambayo hatujaweka vizuri na ikiendelea for long bila kusuluhisha. Huwa tunasema katika mambo ya family ya kwamba the moment you have problems, solve the problems. Never file your problems kwa sababu itakuwa mzigo sana na itawaumiza sana. So never file your problems, you solve problems. Wakati unapata tu unajaribu kusuluhisha na maisha inaendelea. Usikae nayo na usiseme sisemi yangu. No, ni kusema, kusuluhisha na kuendelea. Then we have another thing, corrupt communication. Kuna watu wako na mdomo na hawajui kutumia mdomo yao. So ni vizuri sana kufundisha mdomo yako ajue wakati wa kuongea ni nini unaongea, ni nini unazungumzia. Na ukiona tu unataka kutamka neno ambalo litaumiza mwenzako ama mtoto yako, heri uachane. Better to be silent. It is the right time to be silent. Kama kitu yenye inataka kutoka kwa mdomo yako ni ile inaumiza, achana nayo, hata usitamke. Lakini ni vizuri kuongea kwa kujali wengine. Jali mume wako, jali mke wako, jali mtoto yako.
Jali tu mwenzako unapoongea. Maongezi ina mambo mengi sana. Kuna verse nataka nisome tu ya Proverbs 16 verse 23. Proverbs 16:23 nasema, not 23, but pleasant words, sweet to the soul and healing to the bones. So it's so sweet. Pleasant words, pleasant words. You think before you talk. Take care of your partner, take care of other people before you talk. Kwa sababu chenye unaongea ni tamu kwa ukiongea mazuri. Alafu itakuwa tu afya ya mwili yetu, afya ya mifupa yetu, ukiongea mambo ambayo unavyo na kuropoka tu na kumwaga tu maneno. Then another one is another homebreaker, unfaithfulness. Naamini labda pastor aligusa wakati ule mwingine, kutoaminiana na kuachana kuwa mwaminifu kwa mwenzako. If you are married, you betray your partner, then you go extra marital affair. Na hiyo ni uchungu sana na itavunja ndoa. Going to the extra marital affair. Unatafuta rafiki na unaacha mwenzako, na hiyo ni uchungu. Na katika mambo haya ambayo tunajifunza tukisema let's maintain Christian principles. Let us maintain Christian principles here. Na kama hutaki kuwa Mkristo tena, then unaharibika tu na unafanya mambo vituko ya dunia yote, na unaacha mwenzako na unajiendea, unatafuta rafiki. Kama we ni mke, kama we ni mume, una practice extra marital affair, na hiyo inavunja ndoa kabisa kabisa, ni uchungu sana na inavunja ndoa. So unajiuliza kama uko na moja kati ya haya mambo. And then dishonest. Being dishonest. If someone is dishonest with you and lying, anakuambia tu uongo uongo kwa mambo mengi tu. Unaona tu hata vile anatumia pesa sielewi, eh? Hata vile anaishi maisha yake sielewi tena, ni mtu mkora mkora tu. So ukora hiyo ndio inavunja ndoa, inavunja uhusiano. Then bad friends, kichagua marafiki ambao ni marafiki wabaya. Kitambo ujue kumbe nilikuwa nimechagua marafiki wabaya, umeshaharibika na hata umevunja ndoa yako. So chunga sana unapokuwa na marafiki, oh family friends, oh family what. Chunga sana usishike mtu ambaye atakuja kukuharibia ndoa yako ama uhusiano yako na watu wako. Then hatred ni ile enmity. Tunajenga uadui yenye inatuongoza mpaka hata unasema ya kwamba sitamsamehe, siwezi msamehe kabisa, sitasamea yeye kwa sababu aliniambia hivi, alinitendea hivi, makosa yake ni hii, alinitusi hivi. Yaani unajua katika maisha yetu tunaweka orodha mambo ambayo tulifanyiwa na wenzetu na hutaki kusahau, unataja mpaka na ya 1990s, 2000 huko nyuma kabisa, na unasema sijasahau na sitamsamehe. Sasa ile chuki inachaa kwa roho yako, inachaa kabisa mpaka unasema sioni acha tena ya kukaa pamoja na yeye. So these are home breakers. Unforgiveness or an unforgiving spirit ambaye mtu anasema siwezi msamehe, na ile ambaye mtu anakukasirikia tu. Hata hasira ni moja ya vitu ambayo inavunja nyumba. Hasira, hasara. Kuna mtu akikasirika hutaki hata kukaa na yeye, na umechoka na unataka kupumzika, na mtu Anataka kupasuka, ako na hasira sana. Ako na hasira sana. So hasira, hasara, na katika Biblia unaweza kusomea Proverbs 14:29. Proverbs 14:29 utasoma juu ya hasira. Then lack of respect, kuna watu ambao wanaacha ku respect mwenzake. Kama we ni mama, kama we ni mke, heshimu mume wako, liwe liwalo. Hata kama mumeenda ng'ambo, je, bado munaheshimiana? Bado munapendana? Bado munaongea vizuri? Bado unachali mwenzako, unapatia ile nafasi, una miss mwenzako kama hayuko, ama unasema heri hata kama siko na yeye. Hata kama mambo imeenda aje, ni vizuri kuendelea kuheshimu. Heshima ni kitu ya maana sana. Mume nawe heshimu mke wako, ukijua ya kwamba mkiheshimiana, hata Mungu anapenda kuishi katika boma kama hiyo, kupendana, kuheshimiana. So kuna watu wengine hawapendi, hawana respect, amekosa respect kabisa, anatusi mzee, anaweza mchapa hata wa mama hivyo tu. Unapata mama hata na yeye basi, mpaka mtu anaamua tu kutoroka, anaamua kuachana na mwenzake, anaamua tu kutoa, yani heshima yenye hakuna tena. Anasema unaniambia kama nani? Unataka nifanye kama nani? Na vile wewe ufanye hivi na hivi. So ukiishi katika maisha hiyo ya competition, unatendea huyu kwa sababu amekutendea. Turudi tu katika asili yetu ya Biblia ya kuwa Mkristo, na ujue tu ya kwamba kwa sababu mimi ni Mkristo, wacha nipende mume wangu, wacha nipende mke wangu. Hata mke wako patia heshima zake, patia heshima zake, ongelesha yeye vizuri, kaa na yeye vizuri kwa njia ya kuheshimiana na kujua huyu mke ni wa maana, pasipo yeye sitakuwa kama vile nilivyo. Amekupatia heshima, ha? Ili uheshimiwe ni kwa sababu ya mke wako. China ikuwe china nzuri ya kufurahi tena na yeye, ni yeye tu ni mke wako. Kukula ni yeye. Maisha ya kushughulikiwa na mambo mazuri tu ambaye mume anahitaji kwa mke ni wewe kupatia hiyo environment. Tujipeane ile environment nzuri yenye unakuwa motivated kufanya ile maneno mazuri ufanyie mwenzako. Hivyo alafu maisha yetu itakuwa sawa. Mwisho nimalizie, this can lead to this. Homebreakers, hata sikumaliza, it is an endless list. It causes ama itatufikisha kiwango cha kukuwa na stress, kukuwa na frustrations, kukuwa na depression. Usipo tibu, usiposuluhisha mambo hayo ambayo nimesema, itapomoa ndoa yetu na uhusiano yetu. Shughulikia, suluhisha shida kila moja. Na hata we uchiochi tu, kama uko nayo moja, jaribu kuondoa na uache. Then inaweza lead to committing suicide. Ile mtu ambaye anaamua kusema mimi si wa maana tena, mimi si wa maana tena, wacha tu nikufe niache watu na amani. Usiposuluhisha itaendelea kwa maisha yako kukusumbua mpaka utaamua kujitoa uhai kwa njia yote ile, ama ilete mambo ambayo tunasema drug abuse. You drop out of faith, then you join the team of the world, then you enjoy yourself abusing drugs. Ukifikiri unajitibu, that is not the answer. Hiyo si hiyo suluhisho ya matatizo na shida ambayo ziko. Usiwahi jiingiza katika mambo ya dunia ukisema let me do it ili nisifanye mabaya, nisiendelee kukua na shida hizi zote. Lakini kimbilia Yesu, kimbilia Mungu. Hata Mungu anasema unapokuwa na shida, kuja kwangu nitakupumzisha na nitakupatia tiba ya pekee ya moyo yetu. Mungu ndiye anayetupatia amani ya pekee ndani ya mioyo yetu. And that is our first friend. Make God your first friend. Make Jesus your first friend. Then you will have peace. You will have peace in your mind. You will have peace in your heart. Then you will have peace with your family and you will have peace with other people. That is the priority in life. So you give God his time and his part in your life. Then he will do wonders in your life. So hii inaweza lead again to doing a lot of crimes and other crimes, committing crimes. Kuua itakuwa rahisi kwako. There are those people who are going through some abuses and challenges in life and they are ready to commit murder. Kama hatajiua, ataua mwenzake. Unapata mume anaweza ua mke ama mke aue mume ama afanye tu vitu yenye tutashangaa kwa news, vitu tu hatari sana. So you have to manage your stresses and your frustrations and your challenges. Manage it. It is possible to manage it. Then always invite Jesus to your life. So this is home breakers. I want to summarize home builders. Na hiyo itakuwa neno la mwisho kwangu. Katika home builders ni kwamba let us all be committed. Last week I introduced something in family life na nikasema the major thing in a family, in a relationship is what we call commitment. Are you committed to live with that man? Are you committed to live with that lady? Are you committed to raise up your children? Are you committed to your family? So home building involves total commitment to your family, to your relationship. Na usikuwe mkora, sema mambo ya ukweli kabisa na ukuwe tu wa ukweli, ili maisha lazima iendelee vizuri, ufurahi kila siku. Hata Biblia hii inasema ya kwamba happiness ni dawa, ni dawa ya roho. Ukitaka kutibu roho yako na akili yako, unatibu na furaha. Je, ni lini ulicheka ya mwisho? Ni lini ulifurahi ya mwisho? Ni lini ulikula chakula ukifurahia? Ni lini ulimwambia mwenzako? And these are the things nataka niseme, these are the home builders. Ni lini uliambia mwenzako jina tamu mpaka anafeel ya kwamba oh, napendwa, mpaka anafeel kabisa ninapendwa? Ambia ile jina mzuri. Unatumia jina gani kwa kuita mume wako? Huh? This generation, unajua yetu hatukukuwa na hii mambo ya kuitana ani, huh? Honey, sweetie, hatukukuwa nayo. Sisi tumekuja kupata hii digital generation. So watu wanaitana majina tamu tamu siku hizi, honey, huh? Sasa hiyo majina matamu ita mwenzako, kama hiyo ndio itaongeza ladha kwa upendo, kwa sababu the number one builder of a home is love. And love is God. So ni Yesu, ni Mungu, kupenda Mungu. Hautachoka kupenda, hautachoka kupenda. Then hiyo mapenzi iendelee tu. Sijui kama pastor alisema last week ya kwamba one day one time kuna mama alienda sokoni na akaacha simu yake juu ya cupboard, na mzee alikuwa amebaki nyumbani. So in the course of the day baba akakumbuka, wacha nipike simu niambie mama alete something ambaye alifikiria anunue anaporudi nyumbani, na akaamua kudial the phone na kuita mke wake. Kumbe simu inalia juu ya cupboard. Akashangaa kumbe alisahau simu. Akaendea kwa cupboard, akiendelea kudial. Kuona alipotoa kwa cupboard, mama alisave jina ya mume wake ng'ombe. Yaani nalia kabisa ni ng'ombe. So mzee akakata simu na kusema acha nijaribu tena. Na akadial tena, aliseviwa jina yake kwa simu ng'ombe. So ukiuliza huyo mama, kwa nini ulisave mume wako kwa phone, ulisave jina ng'ombe, atakuwa na reasons. Atakuelezea tu inastahili kabisa kuwa ni ng'ombe, niko na mzee ng'ombe. Umesave yako aje? Unajua tu, unajua we mwenyewe umesave aje, onyesha. Then another thing ni kwamba katika maisha yetu kuna siku moja tulikuwa kwa seminar ya wasee. Then in between seminar ilipokuwa inaendelea, wasee wakaambiwa andikia love message your wife and then ambia your wife I love you, I missed you. Ambia tu ile love messages, eh? So akasema wakaandika wasee wakapewa time kuandika, and then when you receive a reply, ukipewa hiyo response hiyo ya SMS, utuonyeshe tuone mama ameandika nini. Ai, kumbe imekuwa sisi wakale ni ngumu sana sana kuambia mwenzako I love you, I admire you, I missed you, I adore you, all these things. Ni ngumu, ni ngumu sana. Uambie pep, siku hizi ni pep, siku hizi ni mambo kama haya. So wazee walipopata sasa hiyo replies, kuona hivi, ai, mama anasema tu wrong number. Wengine waliandika tu wrong number kwa sababu hakuna siku umewahi niandikia you love me. Hakuna. So this is hii message lazima uniambie ilikuwa inaenda wapi. Wrong number. Wengine wakaambia what? Wengine wakaandikiwa tu question marks mingi. Mwingine anauliza how? Yaani wengine waliandika vituko vituko tu, walisinyika sana, yani hawakufurahia, ikapatia wamama stress hiyo neno. So the foundation and the builder, the first number one builder of a home is love. Do you love your husband? Do you love your wife? Have you ever told him or her that I really love you? Sometimes take time. Write a very romantic message. Na upatie tu mama mahali pa kazi, patia baba mahali pa kazi. Yani I mean mume wako, mke wako, rafiki yako, patia tu hiyo message mzuri mzuri, asishangae, isikue kesi. Wazee walisema siku hiyo katika semina, tutaenda kufanya kesi leo juu ya hii love message tu yenye umetumia mke wako. Hii utaenda kufanya kesi. So tupendane na tupendane ya ukweli kabisa. Yenye nikiandika kwa message I really love you, hauna shida kwa sababu ni kawaida, ni kawaida. So let us remind ourselves tunapendana. Kitu kingine ni kwamba it is the opposite of the home breakers. It is the opposite of home breakers. So I just mentioned it. Good communication, respect, trust, faithfulness, hard work. Yes. Haya mambo yote itajenga uhusiano na itajenga nyumba. And then ile forgiveness bado iko, honesty bado iko. And then quality time together. This is wow. I know it is so hard. Mkiwa ng'ambo hapo ni ngumu sana kupata nafasi. But the little time you get, spend it that time. Ikue quality time together. After that quality time together, hata kama ni kidogo tu, let someone feel someone was here with me. Usitumie hiyo kwa vitu zingine. Ukipata nafasi kidogo tu, patia familia yako, patia mume wako, patia mke wako. We need that time together. Kwa sababu the purpose of marriage is companionship. One of the purposes of marriage, moja ni companionship, ile kukaa kwa pamoja na kuishi kwa pamoja na kupendana. Siku hizi ulimwengu wa sasa watu hata kuoa wanaoa na kuachana, kila mtu nchi ingine, ama kila mtu ako kwingine, mke ako kwingine, na wameoana hata hawajamaliza mwaka, miaka 2 3, watu wameshaachana, kila mtu kivyake. Mtu anafika nyumbani after a month or after 2 months or twice a year.
Kwa sababu tunafukuza maisha, lakini usiwahi fukuza maisha na mambo mpaka nyumba yako iharibike, uhusiano yenu iharibike, maisha yenu iharibike. And then of course the happiness and wisdom. Wisdom builds a home. Joy and peace build a home. That is happiness and cheerfulness build a home. Then prayers, among other in the list. The list ni refu, lakini nataka tu ushike yale ambayo tumejifunza siku hii ya leo. Na kuna mambo mazuri kabisa ya kujenga nyumba. Ingine ni ile tu rahisi, hata wasungu wanapendanga mambo kama hiyo. But with us sometimes tunaona si lazima, kama sorry, kusema pole, sorry tu kwa sababu umekosa, ku apologize, Kusema thank you. Kuna mtu hata hawezi appreciate mtu kwa kitu, kusema thank you. In this generation wale watu bado wadogo wadogo wana recognize the official dates kama birthdays, kama matarehe ile ya muhimu ya mwenzako. Kumbuka kuambia neno tamu tamu tu, appreciate, give him thanksgiving na mambo mazuri. Then I forgive you, I love you, vitu kama hizo, I cherish you. So hayo ni mambo mazuri kwa maisha ya kujenga ndoa. Na kwa hayo yote nataka tusome sasa fungu la mwisho. Fungu la mwisho yetu ya kufunga ilikuwa, wacha nikuachie tu hiyo fungu, 1 Timothy 6 verse 10 and 17. 10 and 17 tunajua. 1 Timothy 6:10 and 17. For the love of money is a root of all kinds of evil. Some people eager for money have wandered from the faith and pierced themselves with many griefs. Then command those who are rich in this present world not to be arrogant nor to put their hope in wealth, which is so uncertain, but to put their hope in God, who richly provide us with everything for our enjoyment. So our trust be in the Lord. Hata kama tunashughulika katika ulimwengu wa sasa tukitafuta maisha, hata kama ni hiyo pesa, put trust in the Lord, who always provide everything in our lives. Everything we need ni Mungu. So wacha tuamini huyu Mungu. Mungu anatutetea kwa maisha. Never usiwahi weka tumaini lako kwa fedha na mambo yote ya ulimwengu. Hautafika mahali. Usimwache Mungu. Ili yote ifanyike, nyumba yetu ikuwe nzuri, relationship yetu ikuwe sawa, mahitaji yetu tuweze kupata, ni kwa sababu we are putting trust in our God. Put trust in God, then he will provide everything. May God bless you all. May God be with you all. May God meet your needs, and may God make us have all what we need. Be blessed. And maybe if you have one or two questions, if kama ni lazima, na kama si lazima, then mtatuambia. Otherwise, may God bless us all.
Thank you so much. Yeah, there is one question, it's written here. Inasema, when going for counseling before marriage, is there a guide and advice on difference in personality traits?
Yes. Yes.
Hilo ni swali mtu ameweza kuuliza katika chat box ya leo.
Yes. Okay.
Nitarudia kusoma tena. Inasema, when going for counseling before marriage, is there a guide and advice on difference in personality traits? Thank you.
Okay. Yes. Okay. Wacha nijibu ni ndio. We call it premarital counseling. Then in counseling we have sessions. We have session 1, 2, 3, 4, inaenda hata mpaka 6. Even after marriage, we still have some counseling, eh? But we call it post-marriage or post-counseling. So we have guidance, we have advice, on the same, because you have to write. Zingine unaandika we mwenyewe, do you know your personality trait? Then unaandika, then mwenzako anaandika, then tuna compare na kujadiliana. So ni mzuri kuwa nayo na kuleta advice juu ya personality traits.
Yeah, asante sana. Yeah. Any other person? Kaa kuna mtu bado ako na swali? Yeah, my husband hapo ako na swali, wacha aulize swali lake.
Okay.
Labda nitauliza, nitashukuru sana kwanza nikisema asanti Miss Cheluget kwa neno hilo ambao umetupa ambao ina nguvu sana.
Thank you.
Swali langu liko kwa Biblia na ilikuwa sana sana enzi ya Musa.
Yes.
Swali hili ilikuwa inadiliwa ina negative way, na siku hizi huku sehemu ya huku kwetu inakaa imekita mizizi sana. Swali hilo ni la kifamilia na inafanyika sana. Kuhusu swali hilo ni hii: does Bible allow divorce kwa familia?
Yes. Okay.
How is the approach of divorce? Biblia inasemaje?
Okay. Okay. So sijui tujibu kama hakuna mwingine ama kama kuna mwenye atauliza swali, tunataka kujibu na nitapatia pastor ajibu hiyo, lakini tunasoma katika kitabu cha Malachi 2:16 nasema ya kwamba "I hate divorce, says the Lord God of Israel, and I hate a man's covering himself with violence as well as with his garment, says the Lord Almighty. So guard yourself in your spirit and do not break faith." So I hate divorce. Wacha pastor aseme kidogo juu ya hiyo.
Ya, asante kwa swali hilo na asante kwa fungu hili la Malachi 2:16. Mungu anasema mwenyewe, naichukia talaka. I know somebody will run to Matthew 19. Yesu alipoulizwa kwa nini Musa alituandikia mambo mengi mengi, Yesu alikuwa na jibu kimoja, ni kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu. So if there is a sin that you see in your partner and you don't want to forgive, you divorce. Normally, ama juzi juzi nikihubiri kwa radio nilisema kama unafukuza huyo mama, ukitafuta kuoa, tafuta kitu kingine kisichofanana na yule umemtoa kwa maisha yako. That day I received over 150 calls. What did you mean? Nilisema unatafuta mwenye unataka kumuoa, mwenye ako na the same character, the same material, the same source. Mungu aliwaumba wote. Na Paulo alisema kaeni na hawa akina dada wa hekima, they are weak vessels. In any case, there is a topic we will handle if you will give me a chance again in future. You as a man, are you still the head or now the headache of the family? Hapo ndipo utajua kabla hujafukuza mwenzako, kabla huja process all this divorce, who is the source? In other words, I don't know if we are all Adventists in this forum for now. For us Adventists, this is an institution that has no end. When you have to marry, you choose very well. After marriage, if you want to divorce, meaning you have denied the faith, the government will handle you as a pagan and not as an Adventist. Ya haya mambo mengine ambayo mumeweka katika nchi zingine ni unbiblical. For our faith as Adventists, it is a permanent tie.
Okay, and to add on it is there is what we call reconciliation. So in our church, we go through steps of reconciliation, and then we give people time to rethink, because divorce is the last option. It is the last option, and then you will go out of the church and make divorce. That is you and the government now. But the church will always continue in a reconciliation stages until muridhike kabisa mkasema haitawezekana tuishi tena, mtu wache. So then church will release you, you go out there and then you do your things. You are not a Christian anymore, or you are not in the faith anymore. Then you go and process it outside the church.
Yeah.
Okay.
Thank you.
Thank you so much. Is there anyone else who has a question?
Yes.
Karibu Jesse.
Asante sana Mrs. Cheluget. Twashukuru sana kwa mafundisho. Nina swali ya how do we handle gender equality when it comes to home? You know, the gender issues has been brought forward so strongly, and I'm wondering how should we handle the issue of gender equality when it comes to home issues?
Okay. Thank you so much. Asante sana kwa hiyo swali. Ni swali nzuri sana sana. But katika First Corinthians 11:3. First Corinthians 11:3. And then katika uongozi ya familia, biblically there is no equality in running matters, family matters. Each and everyone has his part or her part in running family affairs. So we have the part of a man being the head of the family, then we have the lady as a helpmate. That is biblical, eh? So tukikucha hii mambo ya elimu ya ulimwengu wa sasa, ndio wanaona ni sawa sawa. But katika mambo ya Mungu aliweka kila moja nafasi yake. Mke ni mke, mume ni mume, na hiyo 11 verse 3 inasema, now I want you to realize that the head of every man is Christ, and the head of the woman is man, and the head of Christ is God. So the head of every woman is a man, and that is it. So let me do my part in my family responsibilities, and then a man does his part, and we will never be equal biblically. We are not equal biblically. Hata vile mwanaume aliumbwa na mama aliumbwa, mke aliumbwa, yes. Katika mambo ya kusoma tunaweza soma, yes, tufikiane, you have a PhD, I have it. Lakini hiyo katika mambo ya Mungu haitatupatia ati we are equal. Ama sasa tunatoshana kinguvu, kimali, hata tusome tufike kiwango gani. When you come back at home, unaacha ile, you leave your profession aside and then meet your wife, meet your husband and go on kwa maisha ambayo kuna kunyenyekea na kuna ile respect yenye niliongea. Ujue huyu ni mume na mume amesema, huyu ni mzee na amesema. Na hayo yote ni kwa sababu ya the guidance of the Bible. If it was not the Bible, katika ulimwengu wa saa hii people they are equal. Ni nini uko nayo sina? Yaani umesoma, nimesoma, mali uko nayo niko nayo. Sasa sisi we are equal. No, katika mambo ya Mungu patia kila moja heshima zake kama vile Mungu aliweka kila moja. That is what I can comment on the same.
Asante. Kuna mtu yeyote mwenye bado ako na swali? Tunashukuru sana pia kwa sababu ya mikakati ya kanisa yetu ka Kiadventista. Tuko na hizo stages zote, especially before marriage. Tuko na hizo counseling mpaka mtu ukubali, hauwezi forciwa, lazima uende through all stages ya counseling. At the end of the day you decide kama umekubali ama hujakubali, maisha itaendelea. So tumeshukuru sana Mrs. Cheluget, umeweza kutufunza changamoto katika siku ya leo. Je, umeweza kuchukua nini? What's your takeaway katika siku ya leo? Siku ya leo mi nimeweza kuchukua ya kuwa if Jesus is your friend, you will have peace.
And if you have peace, you will be a witness, of which is the topic of this week lesson. Kama Mungu atakuwa rafiki wako, utaweza kuwa witness wa huyo.
Ask the Lord's blessing. He chastens